Deni na Bwana Yesu, nimelipiwa deni na Yesu, sidaiwi tena. Nimelipiwa deni na Bwana Yesu, nimelipiwa deni na Yesu, sidaiwi tena. Kwa majina yangu naitwa Ezekiel Masai, ni mshiriki wa shindano la Niuweza TV. Namshukuru Mungu kwa kuweza kushinda shindano hili, na nawashukuru walioanzisha shindano hili. Mungu aendelee kuwabariki, wawainue viwango vingine zaidi, ili waendelee kufanya mashindano mengine ambayo itawaibua waimbaji wengine wadogo wadogo na kuwapeleka kimataifa. Naliongelea shindano kwa ujumla lilikuwa gumu, lakini namshukuru Mungu kwa sababu nilipomuomba Mungu naye ameweza kunisaidia. Na kilichonisaidia sana ni kupambana, maana ili ushinde shindano lazima upambane. Kwa hiyo niliweza kupambana kwa juhudi zangu na watu mbalimbali ambaye ni marafiki zangu walinisaidia kulike na kushare, na Mungu akanisaidia kushinda shindano hilo. Kuna jambo ambalo lilikuwa ni gumu sana kwangu, sababu sikuwahi kushiriki shindano lolote toka niwe mwimbaji. Gumu sana. Kwanza nyimbo zetu zilivyoingizwa kwenye shindano nilipata tabu sana, maana nilisota kwa muda kidogo, yani hata zile kura ambazo nitakuwa niwe nazo ilikuwa chache, wenzangu walishanipita mbali sana. Lakini namshukuru Mungu maana nilikutana na watu ambaye wanajua maana ya shindano, waliweza kunisaidia wakanielekeza. Kwanza kwenye kuhamasisha watu ilikuwa ngumu. Nilikuwa nikifika kwa mtu naanza kuwaza nitamwambiaje, taanzaje anzaje. Lakini nashukuru Mungu maana niliweza. Nikifika kwa mtu naambia hebu simu yako kidogo, naambia naomba nyimbo yangu ilike, usaidie kusabu ili viewers wapande. Lakini namshukuru Mungu maana amesaidia kwa yote na mpaka sasa hivi shindano linaendelea vizuri. Naweza kuongelea mambo matatu. Moja, nilitoa muda wangu. Nilitoa muda wangu sana. Yaani nikianza kuanzia saa 1 unakuta nakuja kulala saa 10, nasambaza kwenye magrupu. Kuna magrupu kama magrupu ya Kenya. Magrupu ya Kenya huwa ukituma link yako mtu anaingia, anatoka inbox. Akishatoka inbox atasikiliza nyimbo yako, atalike, atacomment, alafu atakurushia picha yako kwamba ameshamaliza, na wewe ufanye hivyo uweze kumrushia. Yaani kikubwa sana kilichonisaidia ni hicho. Alafu cha pili, niliweza kuwa na marafiki wangu ambaye wengine wako Dar es Salaam, kuna ambaye yuko Arusha, kuna ambaye yuko Mwanza, kuna ambaye yuko Zanzibar. Rafiki yangu mkubwa sana ambaye tulikuwa naye kwenye chama, niliweza kuwarushia, wakaniambia hamna shida, wakanisaidia kusambaza. Kila napokuwa na mimi naendelea kufanya hivyo, naona kadri ninavyoenda kura zinaendelea kufanyaje kuwa nyingi. Cha tatu, nilibidi kwanza nimuombe Mungu kwa sababu nimeweza kuingia kwenye shindano na hakuna jambo ambalo linaenda bila Mungu. Hata kama unatumia pesa, bila Mungu hakuna linaloenda, lakini Mungu akiwepo katikati lazima jambo lako lifanikiwe. Yaani jambo lilonipa ugumu sana kwenye shindano pale kwenye kumsambazia mtu linki, unakutana kwanza na mwingine ni Muislamu, anaweza akakujibu kejeli. Nishakutana na kejeli, lakini kwa sababu kishakuwa mtu wa Mungu, hutaki kuwa na hasira, hutakiwa kuwa na ghadhabu. Kwa hiyo namueleza tu mtu, bana, sijakutumia kwa ubaya, ila nilikuwa katika harakati za nyimbo yangu, kwa naomba unisaidie. Kwa ujumla nishafahamika sana. Maana siku moja nikiwa natembelea kwa Morombo, nafika zangu kwenda pale kupata nyama kidogo pale kwa Morombo, pale nyama choma. Kila nikipita naambiwa, wewe ndio Ezekiel Masai? Nikamwambia, umenijuaje? Maana mimi sikujui.
Anambia katika harakati kuingia kwenye magrupu nilikutana na link yako, nimeangalia nyimbo yako iko vizuri na TV iliyoweza kukufanya uende mbali. Washukuru sana. Mpaka sasa hivi kwanza najivunia mimi kujulikana, najivunia mimi jina langu kuwa kubwa. Kwa sasa hivi mimi naweza nikasema nakaa sasa kusubiria yale Bwana aliyosema kwamba utakula mema ya nchi alafu zenu utaendelea kufanikiwa. Mimi niwashukuru, nishukuru mwandishi wa habari, niwashukuru na wenye maono ya kuanzisha TV. Nimejiandaa vizuri na hata ninapoondoka leo kijiweni, marafiki zangu wananiambia tukusindikize tuwashe guta wote kijiweni, nikamwambia bado, kwa sababu nao si wanaangalia pale kwenye msimamo. Wananiambia tukusindikize, nikamwambia bado, itapokuwa tunakwenda kupewa tuzo tutaenda wote. Mimi nilichojifunza, ukisikia shindano lolote ambalo linahusu kuibua vipaji, ambayo ukiona kwamba haizuru upande wa Mungu, unabidi ukashiriki, kwa sababu itakufanya uende mbali. Na hata mimi leo bado nawaambia watu Niuweza TV sio shindano la mwisho hili kama ninavyoamini mimi. Nadhani kuna mashindano mengine, yani wote ambao wana nyimbo zao ndo wameanza kuimba, wakisikia shindano wasiache kutoka. Nilichokuwa nataka niwahamasishe vijana, kwanza Niuweza TV kwa wanavyosema wao wanafanya watu wajulikane. Mimi nilichokuwa nawaomba vijana ambao watasikiliza interview yangu hii, yaani nawaomba sana kwanza wamjue Mungu, wale ambao bado hawajamjua Mungu. Na kwa wale ambao wameshamjua Mungu na wanaona maendeleo yao hayaendi, yaani nilichokuwa nawaomba sana, Niuweza TV ipo, utakuja utakaa nao mezani, huduma yako itajulikana. Mimi nataka niwashukuru na nianze kwa TV yenyewe Niuweza TV, sababu na wenyewe lazima waliangalia nyimbo yangu. Hiyo ni moja. Na niwashukuru na waandishi wenyewe wa Niuweza TV kwa sababu na wenyewe lazima waliangalia nyimbo yangu wakasikiliza. Afu la pili niwashukuru masela zangu kijiweni, wako kina Baba Hamisi, wako kina Ngorien, wako kina Babu Star, wako kina Laurent, yuko na Isingo mwenyewe sitamsahau, jamangu sana. Na la pili nimshukuru mke wangu kipenzi, maana naye amenisaidia sana. Kwanza nimshukuru kwa maombi yake, kwa sababu alikuwa akifunga na kuomba. Nataka nishukuru mtu mmoja sana ambaye sitamsahau. Tunapofanyia kazi, yupo ambaye ni kiwanda cha Cheupe, kuna mdada mmoja anaitwa Jennifer. Nimshukuru sana maana siku ya kwanza tu shindano, yeye aliweza kunielekeza namna ya kusambaza zile linki zangu, na yeye niliweza kumrushia linki, aliweza kusambaza kwa watu wengi sana. Asante na Mungu awabariki.